Siku ya Chakula, wakulima kutoka kaunti ya Bungoma wanaozalisha mbegu za kienyeji wamehofia kuwa huenda wakaathirika pakubwa baada ya serikali kuruhusu mbegu za GMO nchini. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na mengi zaidi.
Ferdinand Mahanu ni mmoja wa wakulima katika kaunti ya Bungoma wanaozalisha mbegu asili. Kwa sasa hofu imewagubika wakulima hao baada ya serikali kuhalalisha mbegu za GMO nchini. Mahanu akidai kuwa hilo litasababisha ukosefu wa soko kwao wakulima wa kuzalisha mbegu asili.
Tuko na wadau ambao tumekuja pamoja, tunasaidiana, wanatupea mbegu na tuna commission kidogo ambayo tunapata pale tunapohusia mkulima. Sasa wakileta hiyo, inamaanisha sisi hatutakuwa na soko na tena wakulima hawata hiyo nini GMO. Tunaambiwa ya kwamba pia ni nini mbegu ambayo ina madhara fulani kwa afya zetu. Sasa mi ningependa tutumie tu mbegu ambazo zimehalalishwa na siko na zizi ambazo tunaweza uzia wakulima pia wakipanda.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya chakula duniani katika kijiji cha Tembelele, eneo bunge la Kanduyi, Mahano amesema kuwa kuzinduliwa kwa ujenzi wa hifadhi ya viwanda yaani industrial park itakuwa afueni kwao.
Tangu mwaka uanze tumekuwa na changamoto ya hali ya anga, na katika hiyo tumejaribu kuwork na Farmer Service Centers kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata ile weather updates, wanapata information.
Tunatumia njia ya conservation agriculture ambayo itahakikisha mazao ambayo mkulima anapata imeongezeka.
Na tunapokuwa na hiyo industrial park inamaanisha sasa hatutakuwa na hiyo changamoto, tutauzia hawa kama ni soya watapatilisha hata kwa chakula ya kuku ama kwa vyakula vingine ambavyo sasa ukiuza thamana yako sasa inakuwa juu.
Hayo yanajiri huku serikali ya kaunti ya Bungoma ikihakikishia wakulima usaidizi wake ili kuboresha uzalishaji wa chakula. Jennifer Mbatiany, naibu gavana wa kaunti hiyo, amewataka wakulima kutumia uwepo wa mvua ya El Nino kupanda vyakula vingi.
Hii maji yanapokuja, let us make use of this water. Hii maji ya El Nino tutumie vizuri, tuhakikishe tunaenda mashambani. Na kuincrease productivity inamaanisha lazima tuende mashambani tuweze kusalisha. Na nimeona Bungoma tuko mbele, tunajaribu kuachieve ile objective ambaye president wetu ako anapigania.
Wanji Sostin, kaunti ya Bungoma.
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa.